ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس عباد الله، enyi watu waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, Allahu fi kulli khatbin hasbuna wa kafa, ilayhi narfa'u shakwana wa nabtahilu, man dha naludhu bihi fi kashfi kurbatina, wa man alayhi siwa arrahmani nattakilu. Katika kila jambo lililokuwa zito linalompata mwanadamu, anatoshelezwa kuondoshewa na jambo hilo na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwani ni nani tunayemnyanyulia mashtaka? Ni nani tunayempelekea mahitajio yetu? Ni nani ambaye tunajidhalilisha kwake yeye isipokuwa Allah? Man dha naludhu bihi fi kashfi kurbatina, ni nani tunayemkimbilia kwenye kuondosha matatizo yetu? Wa man alayhi siwa arrahmani nattakilu, na ni nani asiyekuwa Arrahman tunayemtegemea, tunayemtaka msaada, tunayemtaka uokovu? Ni nani asiyekuwa Arrahman? Bila shaka ni yeye tabaraka wa taala. Ibadallah, man lajaa ila Allah subhanahu wa ta'ala jazahu Allah al-amna min al-khawfi wal-hidayata ila as-sirati al-mustaqim. Yeyote mwenye kujikimbiliza kwa Allah, mwenye kukimbia kwa Allah, mwenye kumkimbilia Allah, yeyote yule Mola wake atamlipa kwa kumpa amani, utulivu, sakina, waqar, kutokamana na hofu iliyokuwa imemtanda. Lakini pia Mola wake atamlipa kwa kumpa hidayah, kwa kumpa uongofu na kwa kumpa usahihi na kwa kumuongoza kwenye njia iliyonyooka. Qala Maula jalla wa ala, Allah subhanahu anasema, alladhina amanu wa lam yalbisu imanahum bidhulmin ulaika lahumul amnu wa hum muhtadun. Wale ambao wameamini, wamemwamini Mola wao, wameamini yale ambayo yanayofungamana na Mola wao, kwamba yeye ndiye mwenye kuabudiwa na ndiye mwenye kupelekewa mashtaka na yeye ndiye mwenye kuombwa na yeye ndiye mwenye kukinga. Alladhina amanu, wale ambao wameamini wakawa ni wakweli kwenye imani yao, wakawa ni wakweli kwenye yale mafungamano yao. Kisha walam yalbisu imanahum bidhulmin, na hawakuichanganya imani yao na dhulma. Ulaika lahumul amnu, hao ndio wenye amani. Ulaika lahumul amnu wa hum muhtadun, na hao ndio walioongozwa. Kuongozwa kwa mwanadamu, kupata amani kwa mwanadamu kunafungamana na al-iman wa tauhid. Kuongozwa kwa mwanadamu, kupata utulivu mwanadamu kwenye nafsi yake, kwenye familia yake, kwenye jamii yake, kwenye ukoo wake, kwenye nchi yake, kwenye dunia yake aliyonayo, Imani hiyo haiwezi kupatikana, amani hiyo haiwezi kupatikana, uongofu hautoweza kupatikana kwa mtu yeyote akaweza kuijua njia iliyonyooka, akaweza kujua ni upi mfumo uliokuwa sahihi, isipokuwa pale ambapo atakapoambatana na tauhidullah na kumpokesha Allah subhanahu wa ta'ala. Allah anasema alladhina amanu wa lam yalbisu imanahum bidhulmin ulaika lahumul amnu wa hum muhtadun. Amani inakuja ya nafsi ya kukutulizana, kuwa imeshiba katika kumwelewa Mola wako. Nafsi yako itapata utulivu kisawasawa, kwamba ninapopatwa na matatizo nimwendee nani. Amani yako ya moyo inapatikana hinama takunu muwahida, pale unapokuwa ni mwenye kumpokesha Mola wako subhanahu wa ta'ala peke yake. Lakini kinyume na hivyo hautaweza kupata amani, bali hofu itaendelea kukutanda kwenye nafsi yako na maisha yako. Aya hii ilipoteremka, ibadallah, masahaba walifahamu na wakasema, ya Rasulullah, ewe mtume wa Allah, ayuna lam yadhlim nafsah. Kama Allah anasema na hakuichanganya nafsi yake na dhulma, basi ni nani katika sisi wanadamu ambaye hajaidhulumu nafsi yake? Ukijiangalia ulimdhulumu fulani kwenye maneno, ukijiangalia ulimsengenya fulani katika jambo fulani, ukijitazama unaona kuna haki ya mtu fulani umeipunguza. Wakamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, ayuna lam yadhlim nafsah, basi ni nani ambaye hajaidhulumu nafsi yake? Kama aya hii inasema wale ambao wameamini na hawakuzichanganya imani zao na dhulma, hao ndio watakuwa na amani na hao ndio watakuwa wameongozwa. Basi ni nani kati yetu sisi wanadamu ambaye hajafanya dhulma ya nafsi yake? Faqala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, Mtume akasema, laisa al-amru kama tadhunnun, jambo halipo hivyo kama mnavyodhania. Alam tasma'u qawla Luqmana libnihi, hivi je hamjaisikia kauli ya Luqmani alipomwambia mwanaye, ya bunayya la tushrik billah inna shirka la dhulmun adhim, ewe mtoto wangu kipenzi, ewe furaha ya nafsi yangu, ewe tulizo la moyo wangu, ya bunayya la tushrik billah, usimshirikishe Mola wako. Inna shirka la dhulmun adhim, ushirikina ni dhulma kubwa sana. Masahaba wakaelewa kwamba yule ambaye mwenye imani ya sawasawa hawezi kuichanganya imani yake na ushirikina. Baada ya maneno haya ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, al-amnu ibadallah, amani na utulivu unapatikana kwenye nyoyo bitauhidillah, kwa kumpokesha Allah peke yake kwenye kila haja. Allahu fi kulli khatbin hasbuna wa kafa ilayhi narfa'u shakwana wa nabtahilu. Faqad amara Allah subhanahu wa ta'ala Quraisha, Allah aliwaamrisha Makuraish, tena makafiri wa Makka aliwaamrisha jambo la wao kumwabudu Allah peke yake, kwamba Allah subhanahu aliwaamrisha wahakikishe huu msingi wa kumtegemea na kumwabudu Mola wao peke yao, peke yake subhanahu wa ta'ala. Wakifanya hivi watapata amani na watapata vyakula kwa kiwango kikubwa, na wataondokwa na njaa inayowasumbua, na wataondokwa na hofu waliokuwa nayo. Liilafi Quraish ilafihim rihlat ash-shita'i was-sayf, safari zao zile za kusi na kaskazi walizokuwa wanasafiri kwa lengo la biashara, kutafuta mali na kuondosha njaa. Allah anawaambia falyabudu rabb hadha albayt, basi wamwabudu Mola wa nyumba hii Kaaba Makka. Falyabudu rabb hadha albayt, hawa watu hawa wamwabudu mwenye hii nyumba. Falyabudu rabb hadha albayt alladhi, Mola ambaye at'amahum min ju'in, amewapa chakula kutokamana na njaa, wa amanahum min khawf, na akawaletea amani, utulivu kutokamana na hofu waliokuwa nayo pindi wanaposafiri kwenda masafa ya mbali, pindi wanapobeba bidhaa zao, wanapobeba biashara zao, na wanakatiza kwenye fayafi, wanakatiza kwenye majabali Nyakati za usiku, nyakati za mchana, maeneo yasiyokuwa na watu, wakawa na hofu. Allah akamwambia faliyabudu, basi wamwabudu rabba hadha albayt. Msingi wa kupatikana utulivu wa biashara yako, msingi wa kupata utulivu wa familia yako, msingi wa kupata utulivu kwenye nafsi yako, falitabud rabba hadha albayt, muabudu mola wa nyumba hii ibadallah. Walihadha, na kwa hii mantiki pia vile vile Nabiyullah Ibrahim alayhi salam alimwambia mola wake kumuomba kunako mji wa Maka uwe ni mji uliojaa amani. Wa idh qala Ibrahim rabbi ij'al hadha baladan amina warzuq ahlahu min ath-thamarati man amana minhum billahi wal yawmil akhir. Ewe Allah, Muhammad, kumbuka pale ambapo Ibrahim aliposema kumwambia Mola wake rabbi ij'al hadha baladan amina, ewe Mola ufanye mji huu wa Maka uwe ni mji wenye amani, wenye tauhidi ya kukupekesha peke yako subhanahu wa ta'ala. Balada hadha aminan, ufanye mji huu kuwa ni mji wenye amani. Warzuq ahlahu min athamarati, waruzuku watu wake matunda na vyakula mbalimbali. Lakini akasema man amana minhum billahi wal yawmil akhir, riziki na mafanikio ya vyakula na mafanikio ya maisha yao, ya Rab, yateremshe kwa watu ambao wanaokuamini wewe subhanahu subhana na wanaiamini siku ya mwisho peke yako. Hawa ndio ambao nakuomba Allah subhana uteremshe riziki, mafanikio ya biashara yako, ya kazi yako yatapatikana pale ambapo ulipompwekesha Mola wako na ukakata kamba zote za binadamu na viumbe wengine. Lakini pia Allah akatangaza wazi kabisa kwamba mji wa Maka ni mji wenye amani. Aliutangaza Allah subhanahu wa ta'ala, mji wa Makka ni mji wenye amani. Inna awwala baitin wudi'a lin-nasi lalladhi bibakkata mubaraka wa hudan lil'alamin fihi ayatun bayyinatun maqamu Ibrahim wa man dakhalahu kana amina walillahi 'ala an-nasi hijjul baiti man istata'a ilayhi sabila wa man dakhalahu, na yeyote atakayeingia mji huu wa Makka, wa man dakhalahu kana amina, atakayeingia mji huu atakuwa ni mtu mwenye amani, mwenye utulivu, kwa sababu nafsi yake itatulizana kujifungamanisha na Mola wake. Itakuwa na hakika kabisa ya kwamba zile haja ilizokuwa nazo, shida zilizokuwa zimemtanda, misukosuko inayomtatiza kwenye maisha yake, sasa yupo kwenye baladun aminun, yupo kwenye mji wenye amani na utulivu, mji ambao yu'badu Allahu fihi, Allah subhanahu huabudiwa kwenye huo mji. Waman dakhalahu kana amina. Bali Allah subhanahu wa ta'ala pia amesema wa idh ja'alna albayta mathabatan linnasi wa amna, pale ambapo Allah subhanahu alipoifanya ile nyumba ya Kaaba ile kuwa ni mahala ambapo watu wanakusanyika wanakuja, lakini sehemu yenye amani. Na hapa sehemu yenye amani kwa mujibu wa aya niliyoitaja mwanzo, alladhina amanu walam yalbisu imanahum bidhulmin, ni kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuja kufungua mji wa Makka aliyavunja masanamu 360 kuhakikisha ya kwamba hakuna kingine chochote chenye kuabudiwa, la malakan, si malaika, wala nabiyan mursala, wala nabii aliyetumwa, wala rasulan, wala nabii, wala mtume yoyote, wala waliyan, wala hakuna cha wali anayestahiki kuabudiwa kwenye mji huu wa Makka, wala qabran wala dhariha, wala kaburi wala kibab, hayaabudiwi kwenye mji huyu. Mji huu anayeabudiwa peke yake ni Allah subhanahu wa ta'ala. Na ndiyo maana mnaona mahujaji wanatoa pesa zao mamilioni mamilioni ya mapesa wakikusudia nyumba ile, si kumkusudia wali wala shekhe wala sharifu wala Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wanaotoka hapa hawaendi kumwabudu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambaye ni akbaru walii, ndiye walii mkubwa sana.
Wa akhsha nnasi wa atqahum, na mtu ambaye anayemuogopa sana Allah subhana. Wanapotoka kwenye safari zao Tanzania, Dar es Salaam, uwanja wa ndege wa Nyerere, wanapokwenda kutua katika viwanja vya Jidda au Madina, hawamkusudii kumwabudu Mtume sallallahu alaihi wasallam, wanamkusudia kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Na ndio maana wanaponyanyua mikono yao kwenye viwanja vya Arafa hawasemi tunakuomba Muhammad tusaidie, hawasemi ewe wali Muhammad fulani fulani tutatulie matatizo yetu, hawasemi kaburi la fulani katika watu bora waliopo kwenye mji huu wa Makka au waliopo kwenye mji huu wa Madina, tunakuomba ututatulie matatizo yetu, nchi zetu zimeingia kwenye machafuko. Hawamuombi mtu yoyote. Mji huu ukawa ni mji wenye amani, kila anayekuja anakuja kwa utulivu, amwabudu Allah subhanahu subhanahu. Na miongoni mwa sababu kubwa sana, min a'zami asbabi al-amni min al-khawf, moja ya sababu kubwa sana ya mtu kupata amani, utulivu kwenye nafsi yake ni tahqiqu al-ubudiyyati lillah, ni kuhakikisha anamwabudu Mola wake peke yake. Yani huu msingi huu akiweka kwenye maisha yake, asimtegemee isipokuwa Allah, asimuombe msaada isipokuwa Allah. Matatizo yatakapomsibu wa kuyaondosha hakuna isipokuwa Allah, na mengineyo katika mambo ya msingi. Msingi huu akiuhakikisha atapata amani yeye, familia yake, nchi aliyopo. Wa'ada Allahu alladhina amanu minkum wa 'amilu salihat la yastakhlifannahum fil ardi kama istakhlafa alladhina min qablihim wa la yumakkinanna lahum dinahum alladhi irtadha lahum wa la yubaddilannahum min ba'di khawfihim amna ya'budunani la yushrikuna bi shay'a. Ukhalifa, utawala Waislamu kushika dola, wewe kuwa na nguvu kwenye ardhi, kupata utawala uliokuwa imara kwenye ardhi. Allah anasema la yastakhlifannahum fil ardh, atawafanya walioamini miongoni mwenu na wakatenda matendo mema, atawafanya ni makhalifa, viongozi kwenye ardhi hii. Wala yumakkinanna lahum dinahum alladhi irtada lahum, atawatilia nguvu dini yao ambayo aliyowaridhia. Kisha akasema wala yubaddilannahum, atawabadilishia min ba'di khawfihim amna, baada ya hofu walizokuwa nazo atawabadilishia kuwa ni amani, kwa sharti tu ya'budunani la yushrikuna bi shay'a, waniabudu mimi peke yake, peke yake waniabudu mimi, wasinishirikishe na kitu chochote. Wallahu tabaraka wa taala a'lam. Alhamdulillah ala ihsani washukru lahu ala tawfiqihi wa imtinani, wa ashhadu an la ilaha illa Allah ta'ziman li sha'ni, wa ashhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluhu ad-da'i ila ridwani, sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du, faya ayuha an-nasu ibadallah, enyi watu waja wa Allah subhanahu wa ta'ala. Yaqulu Maula jalla wa ala fi kitabi, anasema Mola wetu subhanahu wa ta'ala ndani ya kitabu chake, wassamaa banaynaha biaidin wa inna lamusi'un wal arda farashnaha fani'mal mahidun wa min kulli shay'in khalaqna zawjayn la'allakum tadhakkarun fafirru ila Allah inni lakum minhu nadhirun mubin ولا تجعلوا مع الله إلها آخر إني لكم منه نذير مبين. Wasamaa banainaha biaidin, na mbingu mnazoziona tumezijenga na kuziumba kwa nguvu kubwa sana na kwa uwezo wa hali ya juu. Wa inna lamusiun, na hakika sisi ndio ambao tumeitandaza na kuisambaza ikawa pana hii mbingu zote kwa ujumla wake tumefanya sisi. Anasema haya maneno Allah. Wal ardha farashnaha, na ardhi mnayoiona sisi ndio ambao tumeitandika kwenye hii dunia. Wal ardha farashnaha fa ni'mal mahidun, pongezi na ubora wale ambao wameitandika ardhi hii na kuitanua.
Wa min kulli shay'in khalaqna zawjayn la'allakum tadhakkarun, na kutokamana na kila kitu tumekiumba pacha kuwa kina jozi, kila kimoja kimekuwa na mwenzake. Wa min kulli shay'in khalaqna zawjayn la'allakum tadhakkarun, ili muweze kukumbuka. Aya hizi tatu Allah subhanahu wa ta'ala anaonesha uwezo aliokuwa nao, uwezo ambao hakuna mkiumbe yeyote kwenye hii dunia ana uwezo wa kufikia hivi, na yeyote atakayedai kwamba ana uwezo kama huu aliyoufanya Allah subhanahu, fahuwa kafiru birabbih, huyu ni kafiri aliyemkufuru Mola wake subhanahu wa ta'ala. Atakayesema ya kwamba yeye ndiye ambaye ameimiliki hii mbingu yote, yeye ndiye ambaye ardhi hii anaiendesha anavyotaka yeye, yeye ndiyo kutubun min aqtabil ardh, kwamba yeye ndiye ambaye ni nembo na ni nguzo zilizomo kwenye hii ardhi. Yudabbiru al-umura, anayaendesha mambo. Wa ya'lamu al-ghaiba, anaelewa mambo yaliyofichikana. Qulubul arifina laha uyunun tara ma la yura linnadhirin, kwamba wao wana macho ya kuona msichokiona wengine. Wanaweza wakaendesha mambo ya miaka iliyopita, miaka ya mambo yajayo huko mbele. Atakayedai kwamba ana nguvu kama za Allah subhanahu wa ta'ala, fahuwa kafir. Wasamaa banainaha biaidin, Allah anathibitisha yeye ndiye ambaye amezikunjua hizi mbingu kwa upana wake. Wa inna lamusiun, ardhi yote hii ambayo binadamu wanakaa, kiasi chote cha ardhi hii, sehemu yenye maji na isiyokuwa na maji, yenye wanyama isiyokuwa na wanyama, wanakaa viumbe wote wale, aliyeitandika chini ni Allah. Fa ni'mal mahidun, na ubora wa mwenye kuzitandika hizi ardhi ni yeye subhanahu wa ta'ala. Kisha kwenye kila kitu, wadudu, wanyama, vitu amevijalia kuwa ni pacha, kuwa ni jozi, kwamba kila kimoja kina mwenzake. Wa min kulli shay'in khalaqna zawjayn la'allakum tadhakkarun. Anataja uwezo wake Allah katika haya mambo, kisha anasema fafirru ila Allah, kimbilieni kwa Allah subhanahu. Hakuna mahala pa kukimbilia kwingine, sio kwa wali sharifu, kaburi la nabii, kaburi la sahaba, kaburi la nani yoyote, babu yako, bibi yako, na wema wake na ucha Mungu wake. Allah anasema fafirru ila Allah, kimbilieni kwa Allah. Aya iko wazi muhkama, aya iko wazi imenyooka, haina mapindo pindo yoyote. Amma alladhina fi qulubihim zayghun fayattabi'una ma tashabaha minhu ibtigha'a alfitnati wa ibtigha'a ta'wilihi, watu waovu waliopondoka nyoyo zao, ndio aya zilizokuwa wazi huwa hawazipeleki kwenye makusudio yake, wanazipeleka pengine kwa lengo la kutafuta fitna kwenye dini. Wa ibtigha'a ta'wili, na kutafuta ta'wili ambayo si sahihi. Warasikhuna fil ilmi yaquluna amanna billah, waliobobea kwenye elimu kweli kweli wao wanasema amanna billah, sisi tumemwamini Allah subhana. Ndipo pakulia kwa Mola wetu, hatutoi machozi kwa viumbe wenzetu, hatujidhalilishi kwa kiumbe chochote kile. Allah anasema fafirru ila Allah, kimbilieni kwa Allah. Walfiraru, na kukimbilia kwa Allah, hunaka farqun baina alfirar, kuna utofauti wa kukimbilia ada wa firaru alashqiya, kuna ukimbiliaji wa watu wema wenye mafanikio, watu wazuri wana mahala wanapokimbilia. Alafu pia kuna ukimbiliaji wa watu waovu. Wakimbiliaji waliokuwa watu wema, suada yafiruna ila Allah, huwa wanamkimbilia Allah. Firaruhu min Allah, wanapokimbilia mambo yao yamewabana kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wakipata na hili yunaduna Allah, wakipata na jambo wanamuita Allah, wanatafuta faragha, wanaswali rakaa mbili, wanamlilia Mola wao subhanahu wa ta'ala, wananyanyua mikono yao wanamuomba Mola wao subhanahu wa ta'ala.
Hawa ndio as-suada, watu wema. Lakini kuna firaru ashqiya. Hawa sasa ni firaruhum min Allah ila ghairihi, yani hawa kazi yao ni kumkimbia Allah na kwenda kwa mwingine. Wanamkimbia, si wanamkimbilia, wanamkimbia Allah subhana na wanakimbia na kwenda kwa mtu mwingine au kiumbe kingine, ila shayatini al-insi wal jin, kwenye mashayatini wanamkimbilia shaitan, kwenye majini wanakimbilia majini, kwa sababu wameona kule kuna manufaa ya haraka haraka. Wataandika matambiko, wataweka matambiko, mazindiko ya kila namna, watawafungamanisha watu na viumbe wenzao, watakimbilia kwa mashayatini, lakini pia watakimbilia kwa viumbe wengine kama vile mawalii, kama vile manabii, kama vile masharifu, kama vile wakina nani. Watakwenda kulala kwenye kaburi, watalala kwenye makaburi, watagaragara. Mola wao kawaambia fafirru ila Allah. Nabiullah Ibrahim alayhi salam, Khalilur Rahman, baba kipenzi cha manabii au kipenzi cha Ar-Rahman Allah subhanahu, ambaye anaitwa Imamul Hunafa, kiongozi wa watu wanaojipeleka kwa Allah subhanahu, kiongozi wa watu wa tauhid. Nabiullah Ibrahim anasema inni muhajirun ila rabbi innahu huwal azizul hakim. Maneno yako wazi ya waja wema. Inni muhajirun ila Allah, hakika yangu mimi ni muhajirun, ni mwenye kuhama. Na hamia wapi? Ila Allah, kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na kabla yake palikuwa pana manabii waliopita, wakina Adam, wakina Nuhu walishapita huko nyuma, lakini hakusema mimi ni muhajirun ila jahi Nuhu, kwa kupitia cheo cha Nuhu. La, inni muhajirun ila Allah. Hakuna wasita unaomzuia mtu na Mola wake, hakuna pazia iliyomzuia mtu na Mola wake. Walikuwa wanasema inni muhajirun ila Allah innahu huwa al-azizul hakim. Ka'b ibn Malik, Muraratu na Hilal, masahaba watatu hawa walipobaki nyuma bila sababu kwenye vita vya Tabuk, Allah anasema katika suratu Tauba, wadhannu annahum la malja'a min Allah illa ilayhi, walipata yakini ya kwamba hapana mahala pa kukimbilia isipokuwa kwa Allah subhanahu. Wakamwelekea Mola wao, wakafanya toba, wakaomba msamaha kwa Mola wao kwa kosa la wao kutokuhudhuria katika vita vya Tabuki bila ya sababu yoyote. Walikatwa, kutokusemeshwa takriban siku 50. Hawawezi kununua, hawawezi kuuza, hawawezi kuna duka lolote, wala wake zao pia hawakuwa wanakaa nao karibu, waliambiwa wajitenge nao siku 50. Ka'b ibn Malik na Muraratu na Hilalu, masahaba watatu. Allah anasema fadhannu annahum la malja'a min Allah illa ilayhi, wakawa na yakini kwamba binadamu hao wenzetu hawawezi kutusaidia chochote. Yuko Muhammad pale sallallahu alaihi wasallam, yuko Abubakar Siddiqi kabiru wali mkubwa sana Abubakar Siddiqi yule pale yuko hai, Umar bin Khattab yule pale, Uthman, Talha, Saad bin Muadh, masahaba wakubwa wakubwa, mawali wakubwa wako mbele yake wanatembea. Wote wakasema hawa hawawezi kutusaidia chochote. Wadhannu annahum la malja'a min Allah illa ilayhi, wakawa na yakini kwamba muokozi wa haya ni Allah peke yake. Wakamrejea Mola wao, wakafanya toba, wakamwomba msamaha Mola wao kwa kosa walilolifanya. Toba yao akaisikia Mola wao aliye juu subhanahu wa ta'ala, akawakubalia toba yao, wakapewa bishara ya kusamehewa madhambi yao. Ibadallah, hakuna kimbilio isipokuwa kwenye tauhid. Tauhidullah, huu ndio msingi utakaoweza kumwokoa mtu yeyote na kumbakisha salama kwenye dini yake. Tukitoka kwenye huu msingi tukaitikia viumbe wengine eti kwa sababu walikuwa na cheo, ni wacha Mungu, ni watu wanamlilia sana Mola wao, Walikuwa wanafanya ibada, walikuwa wanafunga sana, ni watu walikuwa wanazungumza ilmu, ni watu waliokuwa wanafanya taa mbalimbali, walikuwa wanawasaidia watu. Tukamwacha Allah subhanahu, tukawaelekea hawa watu. Msingi huu utakuwa umevunjwa kwa kiasi kikubwa sana, na bila shaka tutakuja kuendelea na hotuba yetu, tutakuja kuzungumza madhara na hasara inayopatikana watu wakiacha msingi huu. Nini dunia inakumbwa na msingi huu ukiachwa? Ndugu zangu, nimalize hotuba yangu kwa kusema waliotembea nchi za Uarabuni, wanaweza wakawa mashuhuda wakubwa sana wa baadhi ya nchi. Nchi ya Saudi Arabia peke yake haina kaburi la walii hata mmoja anayetukuzwa, hakuna walii. Na hapa tunazungumza walii mkubwa ni Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nendeni mkaone pale Madina msikitini namna walinzi walivyokaa, wanakuelekeza tu, toa salamu ondoka, toa salamu ondoka. Na Allah tabaraka wa taala ameficha siri ya makaburi ya manabii wake duniani, kaficha, isipokuwa nasi iliyokuja kwenye Bukhari ya mahala ya yule bibi aliyekuwa anajua mahala alipozikwa Musa alayhi salam. Lakini duniani hakuna mahala ambapo tunajua eti hii ndiyo sehemu maalum alipofishwa Nabiyullah Lut au Ibrahim, hakuna. Tumeona baadhi ya maneno mbalimbali ya mashekhe wa Kitanzania wakisema kwenye hijri, kwenye Kaaba pale kwenye hijri ile, eti kuna kaburi la Nabiyullah Ismail. Kwa hiyo tunafanya tawafu pale, tunafanya tawafu kwenye kaburi ambalo liko mle ndani amezikwa Nabiyullah Ismail. Niliacha hili, nataka kulisema mimi hapa ni kwamba Allah ameficha hii siri. Ukitembea miji ya Uarabuni, mfano Saudi Arabia, ukatembea mahala kokote pa historia, huwezi ukaukuta mfumo wa watu wanarambaramba makaburi ya watu wema, huwezi wakuta, kwa sababu nataka nchi hii ibaki na dua ya Nabiullah Ibrahim, Rabbi ij'al hadha baladan amina, ufanye mji huu kuwa ni mji wenye amani, aabudiwe Allah pekee yake. Sasa ndugu yangu, nenda kwenye mji wa Yemen, eneo la Hadramaut, kitongoji cha Trim, ambapo panasema pana kaburi la Nabiullahi Hud, kaburi la Nabiullahi Hud. Hao hao watu wa Yemen wanaosema mji wao wa Yemen una kaburi la Nabiullahi Hud, wakati huo huo Omani wanatangaza kwenye vyombo vya habari mbalimbali, maeneo ya Shalala Susalala huko kuna kaburi la Nabiullahi Hud. Nabiullahi Hud, kaburi refu sana. Walikuwa wawili Nabiullahi Hud. Tuache huo mzozo wa kaburi liko wapi. Nini mnakifanya ayuhal yamaniyun, enyi watu wa Yemen wa maeneo ya Trimu hapo, mnayafanya nini hayo makaburi ya hao manabii? Sitaki nikuhadithie kinachofanywa, lakini nakwambia tafuta tu uangalie kaburi la Nabiullah Hudi namna Waislamu wanavyoliramba lile kaburi na kulala pale, namna wanavyolinyenyekea lile kaburi la Nabiullah Hud. Man amarakum bihadha? Ni nani amekuamrisheni kukomba koma makaburi ya hayo ya watu wema hao mnaodai nyinyi? Atadhallul wa huwa alibadatu lillah, kujidhalilisha kote, mtu anatakiwa ajidhalilishe kwa Mola wake peke yake. Njoo Tanzania sasa, sikutajii nani nani, lakini nakwambia nenda Mburahati, Mburahati, nenda Tanga pia, alafu yatafute makaburi ya watu ambao wanaodaiwa walikuwa ni watu wema. Na Allah kajalia siku hizi mitandao inafichua kila kitu. Sisi tunachokizungumza hatumsemi mtu kwa ubaya, bali tunasema anachafua msingi wa mafungamano ya mwanadamu na Mola wake. Basi hayo mengine fanya unayotaka kuyafanya, lakini huu msingi usiuchafue. Bali nimesoma moja ya kitabu, insha Allah tutakutaja siku moja hapo, moja ya kitabu cha hao watu wa Trimu huko Yemen, Wanasema yeyote atakayezuru kaburi la shekhe, akataja jina lake kwa Sagafu, atakayekwenda kulizuru ile kaburi la shekhe, malipo yake ni kama vile hija na umra. Ni kama vile wewe umepanda ndege una Saudia kwenda kufanya ibada ya haji au umra, yale malipo yale unayapata kwa kuramba na kulalala kwenye kaburi la shekhe. Sisi hatukubaliani na mambo kama haya aslan wa abada. Tunaona ni msingi wa tauhidi unabomolewa, msingi wa kuabudiwa Allah unabomolewa, na tunauona cheche zake zinaingia kwa kiasi kikubwa sana humu ndani, na bali zipo, sema hazisemwi tu kwa ufasaha zaidi, lakini msingi huo upo. Tunachokitaka sisi watu wote wafahamu Mola wao subhanahu wa ta'ala, aliyewaumba, aliyewaruzuku na anayewapa riziki zao kila siku, anawatosha Mola wao. Hatuna haja na mtu yote mwema sisi. Alikuwa duniani na ameishi na ametenda mema yake, jambo lake limeisha, twamuombea kwa Allah msamaha na amtakabalie nao msamehe madhambi yake. Hilo ndio jambo letu, kwa sababu Qur'ani ina aya ziko nyingi sana zimethibitisha kwa uwazi kabisa kwamba walio makaburini, intaduuhum la yasma'u du'aakum, mkiwaomba hawasikii maombi yenu, mkiwaomba mkiwaambia shida zenu hawasikii. Anayetakiwa kuomba ni Allah, anayetakiwa kuliliwa ni Allah, anayetakiwa kutafutiwa kila aina ya shtaka apelekewe ni Allah subhanahu wa ta'ala. Tukibana na matatizo ya familia, ya nafsi, jamii, tumlilie Mola wetu. Huko ndiko kuna salama na ndiko kuna amani. Alfiraru ila Allah, alfiraru ila Allah. Kukimbia tukimbilie kwa Allah, kukimbilia tukimbilie kwa Allah kwenye kila hali inayompitikia mja. Allahumma ruddana ila dinika maraddan jamila, Allahumma ruddana ila dinika maraddan jamila, Allahumma ruddana ila dinika maraddan jamila. Allahumma ighfir lana dhunubana, Allahumma ighfir lana dhunubana wa kaffir anna sayyi'at.